Napata kuweka baadaye. Kwa hivyo tarekodi tu ili upate himizo hili baadaye. Kwa hivyo tumesoma katika kitabu karibu ni wakati wa himizo pale. Kwa hivyo basi katika kitabu cha Danieli sura yake ikiwa ni ya 3 mstari wake mstari wa 16, 17 na 18, ambapo basi ni wakati ambapo Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa wameambiwa ilikuwa waabudu miungu ya mfalme na kadhalika. Na mfalme akafika pale akamwambia hapa, wakafika pale wakamwambia mfalme, wacha ijulikane kwako mfalme kwamba Mungu wetu najua atatuokoa, na hata kama hatatuokoa, we are not ready to bow before your gods. Wakawa wamefanya msimamo, na nikawa natafakari jambo moja kutokana na kifungo hiki, mpendwa msikilizaji, kuhusiana na hatua ambayo ilichukuliwa na vijana hawa. Unajua katika maisha, mpendwa msikilizaji, kuna mambo mengi tu ambayo huwa tunapitia, na wakati mwingine twakosa kutambua, ama Mungu anapotutendea unapata kwamba mambo yamefanyika hivi, lakini wakati mwingine tuanza kumlilia, tuanza kutoelewa. Na niruhusu nikujuze hivi. Swali la kwanza tu nikuulize, je, unampenda Mungu? Niulize tu. Unajua Petro aliulizwa mpaka akaudhika, akasema, ai, si nimekuambia nakupenda. Petro, wanipenda? Je, wanipenda? Na mimi nikuulize tu swali hili. Nikawa tafakari tu kuhusu kumpenda Mungu. Je, nampenda Mungu? Je, unampenda Mungu? Je, tunampenda Mungu? Kwa nini nauliza hilo? Kwa sababu napoangalia pale, hao vijana walisema hivi kwamba hata kama huyo, tunajua Mungu atatuokoa, atatutendea na bla bla bla, lakini hata kama huyo Mungu hatatuokoa, we are not ready to bow before your gods. Nafikiri ulikuwa ni msimamo wa kipekee ambao basi twastahili kuiga, kwamba tuwe na msimamo kwamba hata kama ndio twampenda Mungu, what if? Je, unampenda Mungu kwa sababu amekupa afya nzuri? Je, unampenda Mungu kwa sababu amekupa ndoa nzuri? Je, wampenda Mungu kwa sababu amekupa kazi nzuri? Wampenda Mungu kwa sababu una wazazi, you have everything that you need? Ama wampenda Mungu kwa sababu ni Mungu? Maana walifika mahali wakasema hata kama hatatuokoa. Because sijui kama ushaiomba wakati fulani na ulipoomba ni kama hukupata majibu. Ndio bado umeokoka, ndio bado unamtumainia Kristo, lakini umeomba na hukupata jibu. Naam, ni kweli. Wengi tumeomba, hata manabii wa Mungu, kuna wakati unaomba na Mungu ananyamaza, anatuliza. Unapata kwamba hakujibu, unashindwa kwa nini? Unajua kuna wakati labda Mungu amekwambia ngojea, kuna wakati Mungu amekwambia lakini kuna wakati mwingine amenyamaza. Hujui kama ni sawa ama si sawa, hujui kama basi kabisa Mungu atatenda ama hatatenda, uelewi. Mungu anatuliza. Je, iwapo Mungu atafika mahali katika hali ambayo unapitia, umemwamini kabisa, watu wanakujua wewe ni nabii, unatoa unabii unatimia, na ufike mahali utabiri na isitendeke, will you still believe in God? Ufike mahali uombee mtu, umeombea watu, watu wanajua kwamba wewe Victor ukiomba mambo yanakuwa sawa, alafu uende uombee mmoja akiwa na imani hivyo na isitendeke, will you still love God? Nataka tu tuangalie katika what if. What if? Je, yani unapotafakari zaidi, je, Mungu asipokutendea, umefika mahali umekosa rent ya nyumba, alafu Mungu hajatenda, amenyamaza, umeomba, umelia, umekesha, huu ni mwezi wa kwanza, unapata watu wana fast sana, umefast na kadhalika, alafu Mungu hajajibu. Landlord anakuja anaweka padlock pale, pa, hauna pa kulala. Bado utampenda Mungu? Nataka tutafakari, maana mara nyingi, mpendwa msikilizaji, we feel offended wakati ambapo hatujatendewa. Unajua, ninapokuahidi kitu na nikose kutenda, unakasirika nami. Lakini je, ndio ujue sasa utofauti. Mtoto wako akikuomba kitu, umemwambia hey, mamio, dadi, ukienda mahali kumbuka kuniletea kitu fulani. Ulikuwa umemwahidi na anakukumbusha asubuhi ukitoka, alafu utoke na uende usahau kuleta, ama ukose pesa za kununua kitu ambacho alikwambia na ukuje nyumbani bila. What will happen? Of course ataudhika tu kidogo, lakini bado unabakia kuwa baba yake. Habadiliki. Bado baada ya dakika mbili tatu naona anacheka pale, naendelea na mchezo kawaida. Juu hujakuja nayo na hujakuja nayo, what will you do? Hauna, utaiba. Kwa hiyo basi inafika mahali, je, wampenda Mungu kama vile mtoto penda mzazi wake, kwamba hata kama hutakuja nayo, wakati mwingine ndiye atakasirika kidogo, lakini arudi aseme haidhuru, bado ni babangu, bado ni mamangu. Je, itafanyika hivyo? Ndipo sana nauliza tu asubuhi ya leo, je, tunampenda Mungu ama twampenda Mungu kwa sababu ya kitu fulani?
Nampenda Mungu kwa sababu amenipa mke mzuri. Nampenda Mungu kwa sababu amenipa, nikiomba anajibu pap. Nampenda Mungu kwa sababu, una sababu zako tu. Nampenda Mungu kwa sababu, nampenda Mungu kwa sababu. Je, what if hiyo sababu itakosekana? Una wazazi wazuri, wanakupa kila kitu unachohitaji. Wampenda Mungu juu na wazazi. Je, what if wafike mahali hawako tena? What will you do? Bado unampenda Mungu? Unampenda Mungu kwa sababu ya mchungaji wangu, bla bla bla. What if huyo mchungaji atakuwa no more? Sisemi kwamba haya yatakuja kufanyika, lakini kile ambacho nataka tufanye, of course siku moja tu things will happen, lakini not now, at the appointed time, wakati ukifika. Lakini kile ambacho nataka tutafakari zaidi pale ni kwamba, je, nampenda Mungu kwa ukweli ama ni kwa sababu ya Mungu? Atusaidie sana mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo katika yote, wacha tuwe watu wa kumpenda Mungu regardless of the situation. Corona ipo, tumeikemea haijaenda, lakini itaenda. Lakini hata kama haijaenda, Mungu bado anabakia kwa Mungu. Hata kama umefutwa kazi wakati msimu wa corona na saizi hujapata kazi, Mungu bado ni Mungu. Wacha tumpe upendo. Vijana wakasema hata kama hatatuokoa, we are not ready to bow because we fear God, we love God. Na hatuwezi mkosea, hatuwezi mtendea lolote hata kama hatatenda. Kwa hivyo regardless of what you've been through, haijalishi. Kuna mtu naona ni kana kwamba umemkasirikia Mungu. Unaona, Mungu, mbona uliniruhusu haya apate? Mbona uliacha mke wangu ama mme wangu akaaga dunia? Mbona Mungu ulichukua wazazi wangu? Mbona Mungu, una maswali mengi, umemkasirikia Mungu. No, haitakufaidi chochote kumkasirikia Mungu. He is a God who is all omnipresent, who is all knowing, who is, hivyo vyote ni vyake, na anajua ni kwa nini ameruhusu jambo fulani litendeke, na anajua ni vipi atakutoa pale. Ndiposa kwenye maandiko anarudi anasema kwamba ndio ameruhusu tupitie kwenye vita fulani, lakini anarudi kusema vita si vyetu bali ni vyake, ni yeye anayetupigania. Je, kwa nguvu zako unaweza? Hamna, bali ni Mungu utamtazamia. Kwa hivyo katika yote wacha tumtazamie yeye. Ndiposa basi nakwambia haitakufaidi, haitanifaidi chochote kumkasirikia Mungu. Wewe ambaye umemkasirikia Mungu eti kwa sababu ulipoteza kitu fulani, does it mean ulikuwa unampenda Mungu kwa sababu ya hicho kitu? Does it mean hukumpenda Mungu tu juu ni Mungu? Wakati mwingi twa backslide kwa sababu ya visababu vingine vya ajabu ajabu. Mungu atusaidie kwamba tuweke msimamo imara katika wokovu na Mungu atende wema. Je, unampenda Mungu? Mungu akutende wema. Tafakari zaidi tunapozidi kwa pamoja. Ni katika sehemu ya himizo. Make sure basi pale ukienda pale kwenye YouTube tafuta pale na usubscribe. Make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe na click notification bell na Mungu akutende wema zaidi. Samahani pale kidogo tunapomalizia sehemu hiyo. Naam. Right, bila shaka nashukuru kwa wote ambao wametune in pale kwenye mtandao wa YouTube. Asante sana, Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click your notification bell, utakuwa ni vema zaidi. Asante kwa wote ambao tulikuwa tuende live lakini kukawa na mushkil kidogo wa mitambo, internet yangu ikafika mahali ika fluctuate kidogo, lakini basi samahani kwa hayo, lakini basi tumerejea pale, tutakuwa na kuwekea pale kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Hapa juu kuna link, copy the link, share. Mungu akutende wema. Na vile vile pia click the notification bell, share, nipe thumbs up, like, weka like zako pale na Mungu akubariki. Na vile vile weka comment yako pale, sema amen, sema ni hapo, sema lile limeguza. Kama kuna jambo ambalo basi una relate nalo, feel free kushare pamoja nami na Mungu akutende wema. Labda ulikuwa pale una maswali pia na Mungu, sema tu amen na Mungu aweze kushughulika na hali yako, na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Ni hapa ni VMM au ukipenda VMM, Victor Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe katika sehemu hii ya himizo. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then share ujumbe huu, nipe likes, weka comment yako na Mungu akutende wema. Ni sehemu ya himizo nami VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuchagua kwa pamoja nami kwenye YouTube pale. Na katika yote, swali nauliza tu, je, unampenda Mungu? Is it because of ama unampenda tu? Mungu ni mwaminifu, akakujibu maombi yako na akakutende wema katika hali zote, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bye bye.